Ramadhan, Ramadhan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fafirru ila Allah, fafirru ila Allah. Enyi barobaro, kimbieni, mkimbilieni Allah. Yani hakuna kinga, hakuna pingamizi ambayo ni rahisi kuipata na kuishika isipokuwa ni Allah. Kwa hivyo hunu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, tumkimbilie Allah, kwa sababu tukimkimbilia Allah katika mwezi huu wa Ramadhani na Mola akatushika, tutakuwa tushapigwa stampu ya hidaya na rushdi, kwa ushahidi mwingi kwamba mwezi wa Ramadhani, mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, basi na Mola huwa humkurubisha zaidi kwake. Ikiwa tumeambiwa swala ya sunna daraja yake thawabu zake kama faradhi, wala msitudhoofishie hizi hadithi. Hadithi za fadhaili zatumika katika mambo ya kheri. Huu ukorofi wa kiibilisi pia tuwacheni, yani kidogo tupunguze. Wanazuoni wote wameafikiana, hata kama ni dhaifu hadithi, hata kama ni dhaifu, ikiwa ni katika mambo kama haya musikae, yani hamna kazi ya kufanya, ni kuivunja dini tu ndani ya dini, ndani ya dini. Kwa ufupi, sikusema haya kwa sababu ya chuki, lakini nimesema kwa sababu sisi ndio tuwafukuza barobaro katika dini. Yani wakisikia hili ni uongo, hili ni kadhaa, hili nini, na wao hawaelewi maskini vizuri, huona ni kweli haya mambo, mambo ya kupoteza wakati. Na wewe ndio umechangia mkorofi, kwa sababu huelewi unalolifanya. Wewe waona tu wataka kusifiwa tu, fulani amesema jambo fulani. Hey, subhanallah, humul adu fahdharhum, hawa watu hao ni maadui. Innama bu'ithtum muyassarina la muassarina, muyassirina la muassirina. Fanyeni wapesi, pitani njia waliopita wale salafu saleh, msiyafanye mazito yani mambo ambayo yani yatawagonganisha watu, yatawa confuse, watawafanya watu wa confusike, hawajui yani waelekee huku ende huku. Hebu tusomeni hii dini tuielewe, tupate kwenda kama walivyoenda wale walioelewa hii dini. Tumesema dini ya Kiislamu ni dini nyepesi. Tumetoa ushahidi wa Qur'ani nyuma, tukatoa ushahidi wa hadithi mbalimbali, tukaielezea saikolojia ya Qur'ani, ya dini ya Kiislamu na saikolojia ya Ramadhani, saikolojia ya Ramadhani. Mimi nataka tu kuuliza swala moja kabla sijaendelea. Sisi huwa tumeambiwa mara nyingine kuna mashindano ya majahazi kwetu huku Coast. Yale majahazi, wewe utakwenda kutafuta tanga jipya, tanga ma tasiru sufun illa biquwwati shirai. Utakwenda kutafuta mwongoti ambao una hakika nao uko imara mpya. Kama ule ni mpya si wa muda wa mrefu, sawa, utabakisha. Utakwenda kutafuta farumani, utakwenda kutafuta dasturi. Hizi tu zingine pengine wengine watakuwa hawaelewi, ni majina tu, lakini kwa ufupi utajitayarisha. Utatoa pengine kama laki hivi utatumia, utakwenda kukopa laki, lakini una imani utapata pengine 500,000. Waonaje mimi nikikuuliza hili swala, wewe kutoa 100,000 na kutumia na nguvu yako nyingi umetumia, umetoa 100,000 pesa umetoa na umetumia na nguvu. Kwa nini uwe wataka 500,000 utumie nguvu zako, upoteze wakati wako na laki yako pia umeitoa? Tena hano ni mfano mchache kwamba umetoa 100,000 ili upate 500,000, lakini umeharibu starehe zako ngapi? Kwa nini? Kwa sababu ya lile kubwa. Kwa nini mtu akwambie kwa kupoteza, kutumia, sio kupoteza, kutumia dakika 10, hazifiki dakika 10, lakini tumia dakika 10 uende msikitini ukatafuta energies, yani psychological energies. Nenda akamwambia Mola, wewe ni mkubwa zaidi kuliko chochote. Unapofanya ile Allah, ni kwamba kila kitu umekiweka nyuma.
Yani wewe wamsikiliza huyo Allah ambaye khalakaka fasawaka faadalak, huyo Allah wewe barobaro, huyo Allah ndiye aliyekuumba, na huyo Allah kwake yeye wa ilaihi turjauna, ndio utarudi kwake wewe. Huyo Allah ndo alokufanya wewe uwe strong, yani uwe imara, kama alivyotuambia kwenye Qur'ani, thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayban, kisha ndo amekujalia umetoka na nyeupe, waendelea katika udhaifu sasa huko mbele, mpaka mtu awe hajui tena hata la kusema. Lakini hivi sasa wewe barobaro ulioko, yataka umshukuru zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani, na ikitoka Ramadhani uendelee na ile training yako ulioipata katika mwezi wa Ramadhani, uendelee nayo na ufanye mambo mengine mazuri ya kukustawisha wewe. Toa, jipe, jifundishe, jizoweshe kubeba majukumu. Hebu jifundishe kubeba majukumu, kisha uangalie utamu wa Uislamu na raha ya Uislamu. Jaribu, jaribu sana. Mwanzo, nukta ya kwanza ambayo nataka ieleweke, ingie katika vichwa, ni kwamba Uislamu ni dini pesi sana. Kwa ushahidi wote mmetoa. Tumetoa mifano ya swala kawaida, lakini serikali yoyote, mfano kumeingia njaa, manake sitoambiwa, shetani atuambia dini ni ngumu kuifuata, kuacha kula ule mti ni ngumu, lakini kumbe kule kuacha kula ule mti ndo wepesi. Lakini nijifundishe kubeba majukumu. Kuna mambo mengine hayafai kufanywa, mengine ni yafanye. Serikali kuna katiba sasa, lakini serikali yote ulimwenguni lao kumeingia njaa, umeenda kumwibia rais au umemwibia mfalme aliyoko au umemwibia waziri, umemwibia chifu, umemwibia utakaye mtaje, ukashikwa ukapelekwa mahakamani. Je, unao uwezo wa kusema kwamba mimi nina njaa, leo ni siku ya tatu sijakula, uambiwe kwamba wewe umesamehewa? Lakini Uislamu utakwambia wajua nia yako, wajua na kitendo chako, na hufai kuingiliwa kufanywa lolote. Sasa uzito ni dini ya Kiislamu ama uzito ni hizi kanuni zilizowekwa na wanadamu? Hawa waongo wanaotudanganya kwamba kufuata dini ni uzito, kutuambia mwanamke kukaa nyumbani ni tabu, mwanamke kuvaa buibui ni shida, ambao buibui la muhifadhi mpaka na kensa mwanamke isimkute, kwa sababu aloumba ni yeye Mungu, ndo alotuambia ile miale ya jua aloiumba ni yeye Mungu, ajua ina affected nini ile miale ya jua. Sasa wewe wataka mwanamke avae fulana kama wewe ulivyoumbiwa, biolojia yako na physical yako, maumbile yako ni tofauti na yule mwanamke. Ndio mwanamke akaambiwa our prophet, mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi, ayuha nabiyyu kulli azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe mtume mtukufu wa daraja, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wanapotoka wajifunike majilbabu, yani wajifunike mwili wote wajifunike, kwa sababu mwili wote una udhaifu wa mwanamke kibiolojia. Nani aliowaumba? Ni Allah. Kuna kensa wanawake yawapata ambao wanaume haiwapati. Kuna kensa ya matiti. Hebu sikilizeni siku hizi ilivyo shadid. Nini sababu yani? Yani tudanganywa ili mwanzo kuna mambo mawili hapo ndani. Tudanganywa kwa sababu shetani ameitawala dunia wakati huu tulionao. La pili, tumedanganywa kwa sababu kuna uchumi watakikana kutumiwa madaktari, kuna wa serikali, kuna wa private, kuna wengi. Kuna mengine tukisema pengine tutaambiwa tuna chuki. La, hatuna chuki na mtu. Lakini kuna target za kutuma utajiri kupitia damu za wanadamu. Kuna watu hao watu wa makanisa, wa maserikali, watumia watoto wadogo. Hivi juzi imefedheheka huko Amerika, habari zimeenea ulimwenguni. Hao wanaojiita mabilionia ambao hawatosheki, wachukua watoto wadogo wanyanyasa kimapenzi. Na sitaambiwa ni mimi nimesema, ni vyombo vya habari vote vasema. Vote vasema. Kwa nini yani mtu trilionia ataka nini tena zaidi ya hapo? Mbona mimi ambaye sina mshahara hata shilingi 5,000 kwa mwezi, mbona mmetosheka? Ni hiyo energies, twaka, si tuita twaka Kiarabu. Energies yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kutembea ikiwa kujifundisha kuoga pwani, huwezi kuogelea pwani.
Huwezi kutembea hata barabarani ikiwa siku nyingi umekaa nyumbani, kwa sababu huna mazoezi na huna mpangilio wa hayo. Ala kulli hal ni kwamba kila kitu ambacho kimepangwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kina msaada kwako. Ukiambiwa kuswali ndani yake watuma foromani au wajibebesha mwili wako nguvu ya kupambana na mawimbi yatakayokuja mbele. Kila ulimwengu ukienda mbele, kila ulimwengu ukienda mbele wazidi kuharibika. Angalia hii serikali inayodai kwamba yeye ndio superpower ya ulimwengu. Hiyo serikali tusitaje majina. Hiyo serikali ya ambaye rais wake aliyoko hivi sasa asema hata Mungu kama hataki mimi nitafanya. Hiyo serikali. Hii serikali imeamua, ilikuwa kuna Majlisul Amni, kuna kikao cha amani, kuna kikao cha amani cha ulimwengu. Na hii iliwekwa kwa sababu kuonesha ilikuwa kuna uchafu wafanyika ulimwenguni. Kila rais pengine akiwanyanyasa raia wake huwadhalilisha na hawana mwenye kuwatetea. Sasa ilipopangwa hichi chama cha Majlisul Amni au Al-Umamul Muttahida, Umoja wa Mataifa, pia kuna kikao ama kuna grupu la amani, ndio hiyo Majlisul Amni, ni baadhi ya nchi. Kisha kuna na Al-Umamul Muttahida, umma wote wa ulimwengu mzima. Sasa huyu bwana anaidai yeye ni superpower, alokuwa akidai kwamba watu hunyanyaswa, tukipinga ushoga tuambiwa twanyanyasa watu. Hiyo serikali, ingawa sasa hivi wamebadilika, lakini kwa sababu kuonyesha kwamba wao wana target zao. Kuna wakati huwa wametumwa wafanye hili, kuna wakati wametumwa waliondoshe hili, waliweke lingine. Sasa leo tumekuwa huingiliwa mpaka mtu huingiliwa katika nchi yake kwenda kutekwa. Hao wanaotuambia kwamba dini ina uzito, mbona nyinyi ndio wenye uzito? Yani dini ina uadilifu, dini ina ukweli, dini ina mikakati maalumu ambayo haitakikani kubadilishwa ili watu wote waishi kwa salama. Haswa dini, nikisema dini, dini ya Kiislamu. Hizo nyingine sina dhamana, lakini Uislamu nina dhamana ya nimeuona. Yani kila nikiusoma Uislamu na uona hakuna kitu kipesi na mtu kupata peace of mind, mtu kupata hizo energies ambazo hazipatikani duniani, zatoka kwa Mola direct. Nataka niingie energies, nizungumze maana energies ili kisha tujue sisi barobaro energies zetu tupata vipi, kwa sababu gani. Tukiswali, tunaposwali, tukiswali tuambiwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allahi illa bu'da. Mtu ambaye swala yake haimkatazi maneno machafu ama maneno maovu mabaya, mfano kufitini watu, kudanganya watu, hivi haya ni maneno, ama kutilia watu fitna na mengine, na vitendo vikawa havibadiliki, na swala yuwaswali, basi lam yazdad min Allahi illa bu'da, ajue mtu huyo kwa Mola hazidishi isipokuwa umbali. Yani ikiwa mtu ataswali hata kama vipindi vitano tu vya siku moja, lakini ile swala haikumkataza maneno machafu na vitendo vichafu, basi ajue swala yake haijaswihi. Hiyo ndo maana yake. Na Mola atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kisha lingine, mtu akiona kwamba akiswali wasikia uvivu, ajue barobaro, tuko barobaro, wale watu wazima tutazungumza nao kwa mambo mengine. Barobaro aona yuwaswali, lakini swala yake bado haijamkataza mabaya, haijamkataza kuata vitendo ambavyo havina thamani kwake yeye, havina yani interest, havina income ya knowledge, havina income ya peace of mind. Akiona hivyo ajue swala yake haijaswihi, arudi kwa sheikh, arudi kwa mwalimu, amuulize, hebu nifundishe nami namna kuswali. Na asipate shekhe mmoja, hapana, usiende kwa shekhe mmoja, wala si ubaya, nenda kwa huyu. Kama angelikuwa ni mtume, angelikuwa mtume ni peke yake mmoja. Nataka tufahamu kitu kimoja muhimu katika ulimwengu wetu. Kuna shekhe ajua haya, mengine hayajui. Kuna shekhe, mfano utamwendea shekhe, utamwambia habari ya ndoto yako, Uliota ndoto jana 1 2 3, atakwambia laki. Kumbe hajui kama mambo ya tafsiri ya ndoto, lakini ana kitu kimemzuilia asijue hilo jambo, na hataki kufuatilia, hataki kusoma. Utakwenda kwa mwingine atakwambia tafsiri nyingine, utakwenda kwa mwingine atakwambia tafsiri nyingine. Hilo ni jambo la haraka haraka la ndoto, maana nikitaja mengine makubwa zaidi. Sasa utakuwa umepata kwa huyu, kwa huyu umepata, kwa huyu umepata, na wewe Mungu amekupa akili pia, utajua kwamba hii ya huyu inaonyesha ina mwelekeo. Au waulize dalili yako wewe kunifasiria hivyo. Akiwa hataki kukupa dalili, ni Qur'ani, ndoto ni Qur'ani na hadithi na wajdaniyat, yani kama kina Saidina Muhammad bin Sirin. Ni nukta tu nimeikumbuka, afadhali niendelee nayo. Saidina Muhammad bin Sirin, Saidina Jafar Sadiq, Saidina Nabulsi na wengine wale wafasiri, lakini mkubwa wao katika tafsiri ni Muhammad bin Sirin. Alikuwa akitoa ndoto atakupa aya ya Qur'ani, atakupa hadithi ya Mtume, atakupa al-amthila as-saira inda al-arab ambayo imekuwa ni sha'i, kwa sababu kuna ndoto nyingine huja kwa tafsiri ya kiurfi, ya kidesturi na ile sehemu, lakini yeye mwelewa, ana energies amepewa na Mola kwa sababu ya kupitia hizi mbili, Qur'ani, Sunna na hizi urfi, ajua ile mazingira ya watu. Kisha kuna wajdaniyat, ndio hizo taka. Wajdaniyat ni vitu ambavyo twaziita energies, lakini special energies, si energy hizi za manake wa madereva sio kafikira mimi nawaambia wao. Kuna energies za soda, wakinywa huwa hawasinzii ama hupata nguvu zaidi mwili, sio hiyo. Hiyo ni energy ya binadamu, hatujui hutengenezwa kwa nini, Allahu aalam, lakini nimekusudia energies ya Allah. Na barobaro apata haraka zaidi hiyo energies. Ndio ile tukaambiwa siku ya kiyama watafunikwa kwenye kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Na mwezi wa Ramadhani ndio energies za enea zaidi kwa mabarobaro. Tusifanye unafiki kwamba nyumbani tujulikana tumefunga, tukienda mabarabarani, mabarazani, tukaenda tukala, tuipoteza energy. Na energy ikipotea ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, za binadamu hazifanyi kazi. Hata ukioa, nakwambia wallahi, hata ukioa siku ya tatu utamwacha mke wako kwa sababu huna energy. Utatumia energy zile nyingine za zilizotengezwa China, za India, sijui za wapi, lakini zile pia nazo zina muda wake, huzidi kuharibika. Tuletewa energy za unga, huu unga wa ulevi. Haya mambo yani tuzungumzeni kiurafiki, tusizungumze kwa kufichana. Tuliletewa ule unga tukaambiwa, oh, ukitumia huno unga, mke wako utamfikisha mbinguni na furaha, atafika, tarudi. Sisi barobaro ndo tuliambiwa hivyo. Walipotumia wenye kutumia maskini, kama Nabii Allah Adam alipoambiwa nenda ukale ule mti wewe na mke wako, wachana na haya mambo ya kwamba msile huno mti. Walipotumia hono unga, kwa sababu Mungu ameharamisha ulevi na hizi mukhaddirat. Walipotumia wakaona ni kweli, yani ile tafshani ikawa imeondoka siku moja, siku ya pili akitumia ikawa sasa ishamzoea. Sasa ataepukana nao vipi? Kisha pia ile huwa ina wakati wake. Wanawake wote wamekuwa hukimbilia kwa kadhi kwenda kufusahi ndoa. Haya mambo yako wazi, ndo hizo mambo ambazo ni zashuhudiwa katika ulimwengu. Kwa hivyo energy tuitakayo sisi ni ya Allah. Ipi energy ya Allah? Hii yaitwa takwinia, yani lazima liwe ile jambo. Angalia Mariam alipoambiwa akae msikitini, Mariam bintu Imran, mwanamke alipata energies min Allah, akawa yupata chakula, watu watafuta wana njaa, yeye apata chakula ndo awasaidia na wengine. Energies min Allah. Nabii Allah Isa, watu madaktari wameshindwa kupoza mbalanga. Hebu naitolee daktari leo mmoja niambie aseme yeye ni daktari wa mbalanga, si wala mishahara mikubwa. Hebu nenda kapoze mbalanga, kwa sababu huna energy min Allah, huna ile kabuli, kwa sababu hata ule udaktari wako umejifunza kwa sababu ya utajiri wako wa dunia, sio kwa sababu ya kuwasaidia wenzako. Ala kulli hal, tusitoke katika mada, na mabarobaro hawafai kuambiwa kwa sauti kubwa. Tutateremka kidogo inshallah, tukome hapa, tutaendelea na kidogo kidogo tutashauriana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem,